66. Bwana, uliona ile ya shambulizi la Marekani na ISIS eh?
ISIS.
Wengine wanaita tu ISIS, ISIS, yes. Nimeona akasema imekuwaje tena? Bwana, kama ilikuwa hili jambo sikuwa limemalizika hili mchungu.
Na paka wakaenda jamaa yule nani El Shara akaenda paka Marekani. Unakumbuka? Tulichambua hapa.
Wakatuka ulitupa uchambuzi mzuri sana bwana, huyu jamaa alikuwa hivi lakini mwisho wa siku amekuwa rafiki na vitu kama hivyo.
Alikuwa gaidi zamani.
Nini tena kiko nyuma pazia bwana Mchungu, ama nini kinajiri? Mbona kama mimi sikuelewa jana. Akasema sasa inakuwaje tena, watu wanaonekana ushajenga urafiki na vitu kama hivyo, alafu sasa hivi wanashambuliana tena Marekani na operation kali.
Yes, Yes, kwanza lazima tufahamu kwamba ni kweli serikali ya Assad imeanguka nchini Syria. Lakini yule El Shara, kiongozi mpya wa mapinduzi katika nchi ya Syria, sio kwamba anadhibiti nchi nzima.
Okay.
Kuna makundi mengi ndani ya Syria ambayo yamekuwa bado yakidhibiti baadhi ya maeneo. Na ndani ya Syria kutazama kuna makundi zaidi ya 14 ambayo yamekuwa yakipigana na malengo tofauti. Kuna watu wanaitwa Hezbollah wapo Syria, kuna Iran walikuwa Syria, kuna Urusi walikuwa Syria, kuna jeshi la Syria ambalo linamuunga mkono Assad lilikuwa Syria, kuna hao vikosi vya Al-Shara vilikuwa vipo Syria, kuna Islamic State walikuwa wapo Syria, kuna Wakurdi walikuwa wapo Syria, kuna vikosi vya Umoja Mataifa vya NATO ambavyo vinataka kupigana na hiki ambacho kinachoitwa Islamic State.
Ndio, Asante.
Kwa hiyo Islamic State wamekuwa ni kundi ambalo linatajwa kundi la kigaidi, lakini watu kama wanafuatilia, moja ya kauli ya Trump alishawahi kusema hivi, hawa ISIS wameanzishwa na Marekani wenyewe.
Acha bana.
Ndio nakwambia, moja ya kauli ya Trump anasema kwamba ISIS imeanzishwa na Marekani wenyewe, na lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba ni kupambana hiyo dhana ambayo inaitwa dhana ya ugaidi, kwa sababu kuna jumuiya ya kimataifa, kuna kitu kinaitwa international terrorism ambayo imekuwa ni kupambana na ugaidi wa kimataifa.
ICC.
Mataifa yote makubwa yamekuwa yanapambana na hiyo ugaidi wa kimataifa. Ndio maana kwa mfano hawa watu ambao wanaitwa ISIS, Al-Qaeda kwa mfano
Al-Qaeda.
hawa Boko Haram, utazama kwa Nigeria, kwa Afrika, Somalia, wote wamekuwa wakitafutwa na mataifa makubwa.
Ambao wanakuja kusumbua Nigeria huko.
Lakini katika mtazamo mwingine ni kwamba unajua kimkakati, ili Israeli iweze kuwa salama, kuna mataifa lazima yaweze kudhibitiwa. Taifa la kwanza ni Syria, kwa sababu Syria Assad alikuwa ana ataki utawala wa Wazayuni. Taifa la pili ni Hezbollah. Hezbollah kuna Washia, of course kuna Wasuni wachache na kuna Wakristo. Tazama hawa kina Hassan Nasrallah ambao walifariki, hawa ni Washia ambao hawa nao hawataki uwepo wa taifa la Israeli. Kwa hiyo kimkakati lazima Damascus iweze kudhibitiwa na Wamarekani, iweze kuunga mkono juhudi za Israeli. Lazima Hezbollah kule Lebanon iweze kudhibitiwa. Taifa lingine ni taifa la, of course, mataifa kwa mfano Jordan hawa washasaini ile Abraham Accord. Mataifa kwa mfano ya Iran lazima iweze kudhibitiwa. Ndio maana Iran akiweza kujipambanua kwamba atatengeneza silaha za maangamizi, unasikia haraka wa Marekani na Waisraeli washangilia harakati.
Washaingilia.
Mataifa kwa mfano Afghanistan lazima iweze kudhibitiwa, Iraq. Kwa sasa moja ya mkakati mkubwa wa Marekani na Mashariki ya Kati, lazima mataifa ambayo ni kinzani ambayo yanatishia usalama na uwepo wa Israeli yaweze kudhibitiwa. Kwa hiyo El Shara of course mwanzo alikuwa anatajwa kama gaidi, sasa hivi ni mtu ambaye anaunga mkono juhudi za Wamarekani, lakini bado kuna makundi mahasimu yapo ndani ya Syria.
Yapo ndani mle.
Kwa sasa Wamarekani wanachokifanya wao, kwa sababu wanajeshi wao wameuliwa ndani ya Syria. Kwa sababu kumbuka vile vile kuna wanajeshi ndani ya Syria, wanajeshi wa Marekani wapo ndani ya Syria.
Ya Syria pale.
Hata Urusi of course.
Kama ilivyo Urusi mpaka kwa sababu nakumbuka alisema Al-Shara kwamba sikiliza bana, si huyu jamaa ameondoka Urusi masa na nini, acheni pale pale.
Maslahi ya Urusi yataheshimiwa. Kwa hiyo mpaka Waturuki ambao wanawapigana Wakurdi ambao hawa wanatishia usalama wa kule Uturuki. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Syria ni taifa ambalo kimsingi kama limeanguka na inahitajika mabilioni ya dola kuweza kujenga taifa la Syria. Kwa hiyo Al-Shara of course anayo kazi. Kwa mfano ukitazama nilikuwa naona hii milima ya Golan ambao ni sehemu ya Syria imechukuliwa na Wayahudi, bado wamekuwa wakiadhibiti.
Na
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni taifa ambalo limekuwa na wapiganaji wengi ambao kila taifa lina makundi tofauti. Lakini vile kimkakati ni taifa ambalo linaongozwa kwa gesi na mafuta. Kwa hiyo kwa upande mwingine Wamarekani wanataka yale mafuta, hawataki upinzani Wa makundi ya Islamic State. Na Islamic State wanataka wao taifa la Syria liweze kuongozwa kwa sheria za Kiislamu.
No. Kwa jamaa wamepiga operation kali kule.
Operation kali sana.
Kwambia kama mbwai iwe mbwai. Lakini au ISIS na nani?
Na haya mataifa kwa kweli mimi nakwambia yatapigwa sana.
Kwa nini?
Haya Lebanoni,
Iraq,
Lebanoni, Iraq, Afghanistan, of course haya mengine yashaanguka anguka, washamaliza. Sasa hivi wanamsubiri sasa hivi ni Iran kwa sababu wa Saudi Arabia wamesema Abraham Accord. Jordan ambao zamani kunaitwa Transjordan, sasa ni Abraham Accord.
Kwa nini wanasema atapigwa?
Kwa sababu si haya si ndo makinzani?
Hapo Alafu naona angalia maslahi yao yale.
Hapo haya ni makinzani katika maslahi yao.
Hapo nimekuelewa.
Morning Express.
Hapo sasa nimekuelewa. Kumbe jamaa ukienda tofauti tu.
Wanakungoa. Wanakungoa asubuhi tu.
Mapema sana. Kumbe kuna maslahi mengine pale.
Wewe.
Sawa bwana, tukirudi itakuwa ni taarifa mbalimbali kwa hapa nyumbani. Nimeona wadau wengi sana mmeniandikia na nitakuja pia na jumbe zenu ikiwemo hapa Dar es Salaam ambao mmetuandikia 88.1. Mimi ni John Lupokela, Godfrey Mchungu, Exaudi Mtei, tunarudi nawe kuitafuta 3 kamili asubuhi.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. Hii ni EastAfricaRadio.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Wewe bado haujui michongo ya leo inaletwa na dalali wa michongo, bei halali, bidhaa safi kabisa. Michongo inasikika hapa kwanza. Dalali wa michongo anakuletea dili moto, kuanzia dili za bei che hadi bei za kimataifa.
Usijifanye hujui.
Mshike dalali wa michongo, uuze na ununue ndani ya Twenzetu Sokoni.
Twenzetu Sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu Sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu Sokoni.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station.